Naam, karibu tena mtazamaji. Huku Rais William Ruto akiliongoza taifa kwa ibada maalum ya kumkumbuka aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla kwenye uwanja wa michezo wa Ulinzi jijini Nairobi, baadhi ya jamaa zake nyumbani kwao kaunti ya Siaya walijumuika kusherehekea miaka 100 ya siku ya kuzaliwa ya babake. Na japo maswali yapo chungu nzima, ni kwa nini familia yake haikuahirisha sherehe hizo? Nduguze marehemu Jenerali Ogolla wamesema kwamba ndugu yao alisisitiza kwamba mauti yake asikatishe sherehe au hafla yoyote iliyopangwa awali. Mary Muoki na taarifa hii.
Nyumbani kwa mzee Joel Okech Ogolla, babake mwenda zake Jenerali Francis Ogolla, kinachoendelea si mkutano wa kuandaa mazishi yake. Hii ni hafla iliyoandaliwa na jamaa yake kusherekea miaka 100 tangu kuzaliwa kwa babake mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Babake akionekana mwenye mawazo chungu nzima, asijue iwapo asherekee miaka 100 tangu kuzaliwa au kumwomboleza mwanawe aliyeaga dunia kufuatia ajali ya ndege. Dadake marehemu Jenerali Francis Ogolla anasema nduguye alisisitiza kuwa kifo chake kisisitishe shughuli yeyote.
Because we talked, we were organizing for Baba's birthday. Francis wanted people to eat. Please, you people come and eat. Come and eat. He wanted people to come and eat, and he told us to invite everybody. Little did I know that the bash, my father's birthday party, was going to turn to my brother's funeral.
And actually we were very ready for the celebration of Saturday and Sunday because we were going to celebrate with him together with the family as we mark the 100 years for the father.
Kabla ya kifo chake, Jenerali Francis Ogolla alinuia kusafiri nyumbani wikendi hii kujumuika na jamaa na marafiki kwenye sherehe ya kuadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa babake, na baadaye Jumapili aungane na waumini wa kanisa la ACK St Thomas Nduru kwenye hafla ya kutia wakfu kanisa hili ambalo marehemu alijenga kama shukran kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mauti yake kwenye ajali ya ndege mnamo siku ya Alhamisi yamegeuza raha kuwa karaha. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.